Nashukuru sana kwa nafasi hii adhimu kabisa ambayo nimeipata hapa siku ya leo, kwenye kipindi cha kwanza kabisa, ikiwa ni siku ya kwanza, sio tarehe 1 ya mwezi wa kwanza, lakini tarehe 1 kwetu sisi, kwa sababu tunaanza mwaka mpya wa Voss
Mwaka mpya wa Voss.
Ndio.
na tunaanza msimu mpya kabisa wa Lugha ni Moja.
Ndio.
Ndio.
Siku kadhaa zilizopita ilikuwa ni tarehe 20 ya mwezi Disemba mwaka jana 2024, tulikaa kikao cha dharura ambacho kilikuwa na ajenda nyingi sana ambazo tulizungumza kwenye kikao hicho.
Ndio.
Miongoni mwa ajenda ilikuwa ni namna gani tunarejea mwaka 2025 kuja na maudhui ambayo ni bora zaidi. Lakini jambo lingine ilikuwa ni anthem au anthem, kwa mfano tunasema national anthem, wimbo wa taifa, kuna ule Mungu Ibariki.
Ndio. Ndio.
Sasa sisi mwaka uliopita tulikuwa na anthem ambayo ilikuwa inasema karibisha ushindi, na tulikuwa na Jamhuri ya Wakaribisha Ushindi ambayo ilikuwa inajumuisha watu mbalimbali ambao tulikuwa tunaketi pamoja tunajadili namna gani ya kuweza kukaribisha ushindi kwenye
Ndio.
Naam, naam.
kila idara. Na tulifanikiwa kuanzia Januari tulipoanza mpaka tukahitimisha rasmi kabisa, ilikuwa ni Disemba 20 mwaka uliopita.
Ndio.
Sasa kwenye maadhimio ya kikao hicho ambacho kiliketiwa tarehe 20 Disemba, tuliafikiana kwamba mwaka huu tuje na slogan ambayo itatupeleka wote pamoja. Tutaisimamia, tutatenda wote kwa pamoja kutokana na hiyo slogan kama ilivyokuwa karibisha ushindi na slogan nyingine zote ambazo zimepita.
Ushindi, ndio.
Tunafahamu tuna slogan mama ambayo ni feel the power,
Ndio.
Ndio.
unahisi nguvu ndani yako na unathubutu na kufanya jambo.
Ndio.
Sasa tukafikiri mchakato ulifanyika ambao ulichukua muda, sio hiyo tarehe 20. Tarehe 20 ilikuwa ni maadhimio tu, tunakubali au hatukubali. Tukaipitisha lugha ni moja kutumika kama kauli mbiu ya mwaka huu 2025.
Ndio.
Ndio.
Sasa kwa nini tuliafiki kwamba iwe ni lugha ni moja? Kwa sababu mbalimbali. Tunafahamu kwamba lugha ni moja inasimama kwenye kila engo, inasimama kwenye kila sekta, inasimama kwenye kila pahala. Yaani popote pale lugha ni moja inasimama. Mkiwa ofisini, ili utendaji kazi uweze kwenda vizuri, mnatakiwa mzungumze lugha
Lugha moja.
Lugha moja, ndio.
moja. Mkiwa kwenye familia, ili familia isimame vizuri, baba, watoto, mama na mume, lazima mzungumze lugha moja. Vivyo hivyo kwenye kila idara.
Ndio.
Nazungumzia mambo ya siasa.
Ndio.
Tunafahamu vyama vya siasa vinazungumza lugha moja. Vyama vya siasa vingi vina katiba,
Yeah.
Ndio.
Vina katiba ndani ya chama ambayo inawaongoza.
Inawaongoza.
Hiyo ni lugha moja.
Moja.
Kila idara. Ukienda sokoni kuna unaona kuna zile sheria ambazo zimewekewa kwamba jamani, takataka zote zitupwe eneo fulani.
Zitupwe pale, ndio.
Ukitupa hapa kuna fine shilingi 50,000, 5,000, whatever. Kwa hiyo hiyo ni lugha moja. Sisi tukasema mwaka wa 2025 tunataka tutembee na lugha ni moja kama kauli mbiu, kwa sababu hizo mbalimbali.
Ndio.
Inakaa kwenye kila mahala, tunataka tuzungumze lugha moja.
Okay.
Pia licha hayo yote, mwaka huu 2025 ni mwaka ambao tunaelekea uchaguzi mkuu ambao unafanyika mwaka huu.
Ndio.
Uchaguzi wa madiwani, wa bunge pamoja na rais.
Ndio.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa
Raisi.
Ni uchaguzi mkubwa unafanyika kila mara baada ya miaka 5.
Tanzania.
Na huu ni mwaka wa 5 tumefanya 2000 na
Ndio.
Na Chadema pia wana uchaguzi wao bwana.
wana uchaguzi wa ndani
Kama wiki mbili ziko mbele.
Wiki mbili zijazo.
Wiki mbili zijazo wanafanya uchaguzi wa kumtafuta mwenyekiti wa chama. Sasa kwa nini lugha moja?
Yeah.
Lugha moja kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa tumeshaufanya kwenye kukaribisha ushindi, lakini huu ni uchaguzi mkuu ambao unaenda kufanyika mwaka huu.
Tumeshaumaliza.
Lugha ni moja itumike kwenye kudumisha amani ambayo tuko nayo, kwamba waasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wengine wote walisimamia msingi wa kuzungumza lugha moja kwenye ishu ya amani.
Ndio.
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 Inapotokea tumepishana kwenye jambo lolote, jambo la msingi zaidi ambalo tunatakiwa tulitangulize mbele ni Utanzania, lugha moja.
Ndio.
Tutangulize amani ambayo ni msingi wa taifa letu, lugha moja.
Ndio.
Lakini tukumbuke kwamba sisi sote ni familia.
Okay.
Ninapokutana na wewe Daudi, ndio Daudi una itikadi tofauti na mimi, mimi na itikadi tofauti na wewe, lakini
Inawezekana yeye yuko mawinguni, wewe uko migombani.
Yeah, wengine mko migombani.
sisi sote ni binadamu, kwa hiyo tunapaswa kuzungumza lugha moja.
Lugha moja.
Kwa hiyo msingi wa lugha moja ni mpana sana. Unaweza ukauchambua vile ambavyo unaona unafaa kukaa kwenye kila idara.
Kwa hiyo ili tuelewane lazima tuzungumze lugha moja.
Yes, tuzungumze
Yaani kwa nachomuelewa bwana meneja hapa, bwana mwenyekiti, kwamba kwa yote ambayo utafanya hakikisha lugha inakuwa ni moja.
lugha ni moja.
Lugha inakuwa ni moja.
Wewe hangaika uhangaikavyo, lakini hakikisha tunazungumza
Okay. Luka luka we, lugha
Lugha moja.
lugha moja.
moja.
Yeah, kwa hiyo msingi wa kauli mbiu yetu ni huo, lugha ni moja.
Okay.
Na imani tutakuwa tunaelekezana kila mara baada ya muda Kwenye kila kipindi hapa tutakuwa tunaelekezana kwamba kwa nini lugha ni moja na mambo kama hayo.
Okay.
Msimu uliopita wa Karibisha Ushindi, tulikuwa na mambo mengi mengi kwenye kuwasogezea maudhui. Tunafahamu kwamba tangu redio hii inaanza miaka 5 iliyopita, mwaka huu pia tunatimiza miaka 5. Kuna jambo litakuja huko mbeleni tutawajuza.
Ndio.
Tangu redio hii inaanza rasmi kabisa, msingi wake mkubwa ulikuwa ni kutengeneza maudhui na kuyapeleka kwa wananchi ambao ni wasikilizaji wetu. Na wao wamekuwa wakinufaika na vitamini V, vitamini Vos ambavyo tumekuwa
Ndio.
Ndio.
tukitengeneza hapa production na kuleta hapa on air, na wao wanasikia kupitia speaker za redio zao.
Ndio.
Ndio.
Kumekuwa na vipindi mbalimbali, watangazaji mbalimbali wamepita hapa. Feel the Power imewashika mkono watu mbalimbali, leo wako hapa, wengine hawapo hapa, lakini ni zao la vitamini
Ndio.
Voice.
V Vos hapa. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo lingine tulizungumza kwenye kikao ni namna gani tunakuja kwenye ishu ya vipindi, maudhui na vitu kama hivyo.
Ndio.
Kuna vipindi tulikuwa navyo mwaka uliopita 2024, tunaendelea navyo mwaka huu pia.
Ndio.
Lakini kuna program mpya ambazo zinakuja kwa mwaka huu 2025.
Bwana we.
Lengo hasa ni kuboresha zaidi maudhui yetu, lakini kufikia kila hadhira.
Ndio.
Kila mtu ambaye anasikiliza Vos aseme kwamba Vos bana wanatubagua sisi watu fulani.
Wametutenga bwana.
Kwa hiyo kila mtu aguswe kwa namna moja ama nyingine.
Okay.
Okay.
Sijui mnaniruhusu nitaje lineup?
Karibu, ni muda wako bwana.
Kikosi kazi.
Jamani, naomba msikilize vizuri mpangilio wa vipindi kutoka Radio Vos kwa mwaka 2025. Kipindi namba 1 ndio hiki ambacho nakisikiliza.
Ndio.
Karibu sana mwenyekiti.
Kama ilivyokuwa kawaida msimu uliopita na misimu mingine ambayo imepita, kipindi namba 1 kabisa ni BreakFastBoat asubuhi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 3 kamili asubuhi.
Ndio.
Msimu uliopita wa kukaribisha ushindi ilikuwa ni saa 1 mpaka saa 4 asubuhi.
Ndio.
Kwa nini? Basi tutakujuza hapo mbeleni. Na kikosi kazi cha BreakFastBoat ni Edith Peter ambaye unamsikia hapa, ni nahodha wa jahazi hili.
Jamani, nimebahatika kuwepo 2025, kwa hiyo kama kawaida bado nipo.
Kikao kimeadhimia awepo kwenye timu.
Yes. Naam. Daudi Anubi unamsikia hapa, yupo kwenye kikosi kazi hiki cha BreakFastBoat, lakini kuna Gurian Adolf utamsikia hapa, lakini na DJ Untouchable kwenye kupiga kasia.
Naam, Labeka, niko hapa.
Chachambo.
Okay.
Nafahamu kazi yake vizuri kabisa, yeye atatuongoza katika kupiga kasia kwenye BreakFastBoat.
Ndio.
Lakini kipindi cha pili ni Sport Chamber kama ilivyokuwa msimu uliopita, lakini kuna mabadiliko kidogo sana. Mabadiliko hayo ni kwenye upande wa muda.
Ndio.
Ndio.
Muda na baadhi ya watendaji wa kipindi hiki.
Okay.
Doto Mwagama ndiye atakuwa anaongoza Sport Chamber, lakini atakuwa na Dietrich Kanoni pamoja na Ibra Kibuyu cha Asali.
Kibuyu mwenyewe
Bana.
Ukienda huko
bwana.
Lelei Mago.
Kasense huko, ukienda huko Kasense nakwambia Ibra yuko wapi?
Ibra Kibuyu cha Asali pamoja na Dietrich Kanoni ndo wachambuzi wa Sport
Wachambuzi wa Sport
Wachambuzi.
Chamber.
Chamber. Naam.
Okay.
Ndio.
Saa 3 asubuhi mpaka saa 6 mchana itakuwa ni Sport Chamber. Kwa hiyo inapotamatika tu BreakFastBoat, basi Sport Chamber inaanza hapo.
Itafata.
Jaro ni kipindi kipya kabisa ambacho kinaanza, na kipindi hiki ni kipindi ambacho maudhui yake ni maudhui ya kugusa jamii. Mtu mwingine anaweza kujiuliza Jaro ni nini?
Kama mimi ninavyojiuliza, maana nimeshtuka.
Jaro.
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 Jaro roja.
Sasa iko hivi, jaro bana ni kifaa ambacho kinatumika katika mapishi, hususan kwa wale ambao wanapika chips. Kama umefika eneo ambalo watu wanapika chips, kuna kile kifaa kina matobo kile kinachuja mafuta, unaziibua chips juu,
Okay.
Okay.
unazitikisa kidogo mafuta shuke chini, unaweka kwenye
Yashuke.
Kwa chips zinakuwa zimezama.
Kwa hiyo unatenganisha kati ya chipsi na mafuta.
na mafuta, kwa zinakuwa zimekauka vizuri kabisa. Kwa nini jaro?
Yeah.
Kwa sababu jaro linatenganisha mafuta na chips, linachuja yale mafuta na chips zinakuwa kavu kabisa. Kipindi hiki cha jaro kitakuja kuibua mambo yote ambayo yapo kwenye jamii, iwe ni ya kuhuzunisha, iwe ni ya kufurahisha. Kama kuna mambo yanaenda ndivyo sivyo kwenye jamii, basi jaro itaibua, itachuja.
Ndio.
Wazee wa
Hii
Mafuta
kuibua hao.
inatakiwa na hili halitakiwi.
yatashuka chini, ambalo linatakiwa litawekwa hapa, ambalo litakiwa pia litawekwa hapa kwa jamii ili waweze kulifahamu vizuri.
Okay. Yeah. Sawa sawa.
Ndugu yetu Danieli kutoka TANESCO anasema kwamba eti hapo kwenye chips wameshanibamba hapo. Kwa hiyo Jalo, ndio maana nimeona kauli mbiu yao inasema kwamba we afiche sie tuyaibua.
Yes, yetu hayaibua.
Yeah.
Iko hivi.
Nataka kufahamu, natamani kusikiliza watangazaji wa hicho kipindi.
Watangazaji wa kipindi hicho ni Ramadhani Risasi pamoja na Ezelin Yuda.
Mm. Bwana we.
Kikao kimeweza bwana.
Jamani, iko labo ya moto sana. Wale ambao huwa mnasikiliza raha za mwambao, huu moto wa Bwana Ramadhani Dabra Allah.
Haiko arabu ya moto sana.
Ensa Mboyo wa Kidigo kutoka Tanga.
Mtoto wa Kidigo mwenyewe.
Yuko na Bi Ezelin Yuda. E bwana, saa 6 kamili za mchana. Hakikisha unawasha redio.
Itakuwa live.
Na wao wanasema we kama una timu yako ina wachezaji 11, wao wako wawili tu,
Mm. Mhm.
Wawili tu.
leta uwanjani timu yako.
Jeshi la watu wawili.
Yeah.
Mshindane hapa.
Kipindi hiki cha Jaro kitakuwa ni kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 7 mchana.
Bwana we. Mm. Na ni Jumatatu mpaka Ijumaa.
Ni Jumatatu mpaka Ijumaa.
Okay.
Vipindi ninavyovitaja hapa ni vya Jumatatu mpaka Ijumaa.
Okay.
Ijumaa, okay.
Okay.
Kwa hiyo hiki kipindi cha Jaro ni cha saa 1 tu.
Mm.
Mm.
Kipindi kingine ni Power Plus, kilikuwepo pia katika msimu uliopita.
Ndio. Mhm.
Kipindi hiki kitakuwa na SJ Mkatoliki, Mina Daiswan, Mr Automatic,
Mm. Ndio. Malkia mwenyewe.
Mm.
DJ Tyson na DJ Wire.
Ndio. Waya.
We.
Saa 7 mchana mpaka saa 10 kamili
Mhm.
Mm.
jioni kama ilivyokuwa msimu uliopita.
Wahadhiri wa burudani ya.
Hawa ndio wenyewe kabisa.
Mm.
Jamani, hiki hapa ndo kipindi namba 1 cha burudani kutoka Radio Voice.
Usidanganye.
Mm.
Na usiende popote.
Usidanganye na vingine.
Mhm.
Yaani kama asubuhi ya leo umewasha hapa 90.1, simama hapo hapo.
We hakikisha unawasha redio tu na utulie, kwa sababu sasa hivi tunasikiliza maelekezo ya mwenyekiti wa kikao cha dharura.
Bila shaka.
Boss Drive ni kipindi ambacho kinafuata mara baada ya Power Plus. Kipindi hiki
Mhm.
Mm.
kitafanyika kuanzia saa 10 jioni mpaka saa 12 jioni Jumatatu mpaka Ijumaa, na kikosi kazi cha kipindi hiki ni Andrew Mwandemele,
Mhm.
Ndio.
Bwana we.
Elios Francis,
Mm.
Mm.
Elizabeth Njau na MC
Ndio.
Bwana timu nzima hiyo imekamilika.
Manfred. Kwa timu ya watu wanne itaongoza Voice Drive.
Mm.
Gari ya jioni, matangazo ya jioni, mambo yanakuwa safi
Matangazo ya jioni. Mm.
Ndio.
kabisa.
Kwa wale ambao wanatoka maofisini wanakuwa wamechoka sana. Mimi nawashauri wasikilize Voice Drive,
Mm.
Yeah.
Bila shaka.
matangazo ya jioni, kijiwe cha stori za busara.
Mm.
Yaani yote unataka ucheke, ufurahi, hakikisha unawasha redio.
Uchambuzi wa kina pia utaupata hapo.
Mm.
Ni jioni hiyo sasa.
Kipindi kingine kinachofuata ni Sports 120, Sports 120, saa
Ndio.
Mm.
Mm.
1 usiku mpaka saa 3 kamili usiku. Msimu uliopita wa Karibisha Ushindi ilikuwa ni saa 1 tu, kuanzia saa 1 mpaka saa 2 usiku.
Bwana we. Mhm.
Lakini kwa sasa ni saa 1 mpaka saa 3 usiku.
Mm.
Ndio maana ya Sports 120,
Mm.
Mm.
120, dakika 60 jumlisha 60 nyingine inakuwa
120
Kwa ni dakika 120 za kutamba
120
za
kimichezo.
za kutamba kimichezo.
kimichezo, si ndio eh?
Na okay.
Na watakaoongoza kipindi hiki, kiongozi mkuu kabisa ni Musa Mwangoka.
Mjomba
Anko.
Uncle is back, Uncle is back na amerudi mchezoni.
is back. Anakwambia tunadunda dunda kimichezo.
Tunadunda dunda kimichezo eh? Wale mashabiki ambao walikuwa wanasema kwamba oh, muda mnatubania kwenye 120, nafikiri sasa ni wakati wao mzuri sasa
120 pale.
Kwa hiyo kuanzia leo Sport 120 ni saa 1 kamili usiku mpaka saa 3
mpaka saa
Mpaka saa 3 kamili
kamili usiku.
3.
usiku, yeah.
Muda ni mkubwa sana
Okay.
Musa Mwangoka, lakini wachambuzi ni Anton Kayombo, Michael Kafwa pamoja na Makala C.
Mm. Maka anakwambia umeiona hiyo hapo, hiyo umeiona hiyo hapo
bwana eh.
Umeona hiyo hapo
mdogo wangu hiyo.
Wana Manchester jana bwana, mdogo wangu unajua nini bwana ile pale nini
Wamechomoa pale mdogo wangu ile pale.
Kayombo mwamuzi wa zamani na diwani wa kata ya Chanji.
diwani Mheshimiwa Di Moko
Mheshimiwa, mwaka wako huu bwana. Sijui uliwaahidi nini wananchi bwana.
Love Therapy, tiba ya mapenzi, itakuwa ni usiku wa saa 4 mpaka saa 6.
bwana we.
Mhm.
Utakuwa unasikia mziki mzuri saa 5 hivi mpaka saa 6, unapata pia nondo za kutosha kabisa za kimahusiano.
Mm. Mhm. Mhm.
Mm.
Kama kawaida, Dr. Comfort One atakuwa hapo kutupatia tiba ya kimahusiano.
Mhm.
Hivi mimi naomba niulize swali, huyo Dr.
Bwana
Comfort ana mpenzi? Eh? Juzi nilikuwa naona clip inatembea mtandaoni, wewe unajua sijui vijana hatudumu kwenye mahusiano, sijui ndoa zina
na
Ndoa nyingi siku hizi hazidumu yani.
yule jamaa bwana. Anyway, kwa hiyo wale ambao mnahisi kwamba mnateswa na mahusiano, unajua mahusiano ni maisha na mahusiano ni changamoto, kuna ups and down wewe na mwenza wako.
Mm.
Kwa hiyo hakikisha unawasha redio 5 kamili usiku mpaka saa ngapi? Saa 7.
Mpaka saa 7 usiku yani.
Unasikiliza Love Therapy na Dr. Comfort One.
Mhm. Bila shaka.
Kijana yuko vizuri kwenye kuwashauri watu kwa kujaribu kupunguza maumivu ya watu. Unajua kwenye kuacha na kuacha na kuachana kuna changamoto nyingi sana.
Alafu kuna kuachwa.
Alafu kuna kuachwa, yani unaachwa hujui umepigwa vipi tukio, yani mwamba yuko mbele wewe mbakia nyuma.
Mm.
Unajikuta una hang hang tu.
Alafu saa nyingine huelewi kama umeachwa ama bado upo kwenye mahusiano.
Mm. Ila bado nazidi kusikiliza ile clip ya Dr. Comfort, yani bado sijaelewa alikuwa anataka azungumze nini.
Pukuto Fresh ni kipindi ambacho kinatufungia siku kwa
Mm.
Mm.
hizi siku 5 za wiki, lakini hiki kipindi kinaenda kwa siku zote 7,
Mhm. Ndio.
Okay.
Jumatatu mpaka Jumapili,
Jumapili.
Mm.
Mm.
Jumapili mpaka Jumatatu.
Mm.
Ukuta Fresh ni kuanzia saa 7 usiku mpaka saa 12 asubuhi, ambapo pale asubuhi tunaanza na matangazo ya Amka na BBC.
BBC, ndio.
Okay.
Daniel Kipanta anafuata na utabiri wa hali ya hewa, alafu BreakFasteBoat na fuata hapo.
Ndio.
Albin Mwanakatwe ndiye atakuwa kiongozi wa hiki kipindi kwa siku zote 7 za wiki.
Okay. No. Watu masalamu hapo sasa. Kazi kwenu.
Kwa hiyo hiyo ni lineup ya weekdays.
Okay.
Nazungumzia Jumatatu mpaka Ijumaa.
Ndio.
Kwa hivyo vipindi. Lakini vipindi vya weekend, tukianza na vipindi vya Jumamosi, kutakuwa na Sauti ya Jamii kama ilivyokuwa msimu uliopita,
Ndio.
Ndio.
na kipindi hiki kina mabadiliko kidogo. Mabadiliko ni kwenye mtendaji. Mtendaji atakuwa ni Daniel Kipanta kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 3 kamili asubuhi
Okay. Safi.
Ndio.
kama ilivyokuwa. Kilimo Ajira ni kipindi ambacho kitafuata siku ya Jumamosi. Clesencia Diamond atakiongoza kama ilivyokuwa msimu uliopita saa 4 asubuhi mpaka
Ah, mamdogo huyo. Mamdogo kwenye 1 na 2.
Mama wa kilimo.
kwenye 1 na 2. Saa 4 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Saa 1 tu Kilimo Ajira.
Okay.
Raha za Mwambao kama ilivyo kawaida msimu uliopita na msimu huu vivyo hivyo.
Vivyo hivyo.
Ramadhani Risasi na Ezelin Yuda watakuwepo pia hapa kuweza kukupatia ile ladha ya muziki wa mwambao.
Muziki wa taarabu ukiwa
Okay.
Taarabu
Taarab bwana.
unasikiliza kama hujui vizuri unaweza ukasikia kama mtu akupiga majungu.
unapata hapo.
Lakini kumbe ndo taarabu
Ndo ladha ya muziki ilivyo.
Taarabu iko hivyo ya.
inavyoelekeza.
Saa 6 mchana mpaka saa 8 mchana siku ya Jumamosi.
Okay.
Jumamosi kuna kipindi kingine msimu uliopita wa kukaribisha ushindi tulikuwa nacho, Afro Vibes, na hiki kilikuwa kinaongozwa na Big 84.
No.
Kama ilivyo kawaida, yeye ndiye atakayekiongoza kwa msimu wa Lugha ni Moja.
Ni moja.
Muda umeongezwa kuanzia saa 8 mchana mpaka saa 11 jioni.
Okay.
Tunapata muziki wa Kiafrika, muziki wa Afro ule wa kipindi kilichopita, zilipendwa tunasema hivyo.
Okay.
Kwa hiyo Big 84 yatatuongoza hapo kutupatia ladha ya muziki wa zamani.
Okay.
Sports 120 kama kawaida ni siku zote za wiki, Jumatatu mpaka Jumapili, Jumapili mpaka Jumatatu, na watendaji ni wale kama nilivyokujuza, Musa Mwangoka,
Jumapili.
Okay.
Anthony Kayombo, Michael Kafwa pamoja na Makala C, saa 1 usiku
Makala C.
Ndio.
mpaka saa 3 usiku. Vipindi vya Jumapili kutakuwa na Gospel Jack kama ilivyokuwa msimu uliopita.
Muda wa kusifu na kuabudu.
Yeah. Hapa tutapata kusifu na kuabudu. Andrew Mwandemele ndiye atakayekiongoza kipindi kama ilivyokuwa msimu uliopita
Okay.
Okay.
kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 4 kamili asubuhi.
Naam.
Jumapili hiyo. Afya Point itakuwa ni kipindi ambacho kinafuata saa 4 asubuhi mpaka saa 5 asubuhi. Neema Mtuka ndiye ambaye atakuwa anakiongoza kipindi kama ilivyokuwa msimu uliopita.
Namna ya kujua ugonjwa wa figo.
Yes.
Yeah. Mambo ya kisukari, homa ya ini.
Voice Top 20. Magonjwa yote ambayo unafahamu, mengine unayafahamu pia unaweza ukayapata hapa kwenye Afya Point.
Yes. Na yale ambayo huyafahamu pia.
Voice Top 20 ni kipindi ambacho kitakuwa kinafuata mara baada ya Afya Point na kinaongozwa na DJ Wire kama ilivyokuwa msimu uliopita, saa 6 mchana mpaka saa 8 kamili mchana.
Okay.
Sports Kibunda, mkusanyiko wa taarifa zote zile za kimichezo kwa wiki zima zinapatikana hapa Jumapili saa 8 mchana mpaka saa 10 kamili jioni. Doto Mwagama atakiongoza kipindi hicho, Ditru Kanoni atakuwa ni mchambuzi pamoja na Ibra Kibuyu cha Asali.
Chasali, okay.
Kutakuwa na kipindi kipya kabisa ambacho kinaanza rasmi msimu huu wa Lugha ni Moja, na kipindi hiki ni mahususi kabisa kwa ajili ya muziki wa nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Mikoa iliyopo huku ukanda wetu yote unaweza kuitaja yote ambayo inapatikana ukanda huu itasikika kwenye hiki kipindi kinaitwa Kusini Extra Vibes.
Nyanda za juu kusini. Okay. Kusini Extra Vibe.
Naam, hiki kitakuwa ni kipindi kipya kabisa kitakuwa kinafanyika Jumapili kuanzia saa 10 jioni mpaka saa 12 kamili jioni.
Bwana. Haya sasa wale underground.
Mwongozaji ni Albin Mwanakatwe. Kwa hiyo wale wote ambao wanafanya muziki wanatokea nyanda za juu kusini mwa Tanzania, basi wao watasikika hapo kila Jumapili saa 10
Fursa hiyo.
Yaani kama mna kaka zenu wadogo zenu wanaimba waleteni muda huo.
mpaka saa 12 jioni. Yeah.
Hata kama wewe mwenyewe unaimba.
Kama unaimba pia njoo hapa. Sports 120 kama kawaida ni kipindi ambacho kinafanyika kwa juma zima, Jumatatu mpaka Jumapili.
Okay.
Na hiyo ni lineup ya vipindi vyetu kwa wiki zima. Mwingine anaweza kujiuliza mbona Voice Ujazo hapo haijatajwa? Voice Ujazo itaendelea kama kawaida.
Okay.
Ni habari yetu ambayo unaipata kila siku kwa zile siku 5 za wiki, Jumatatu mpaka Ijumaa.
Okay.
Lakini muda umepunguzwa kutoka saa 12 kamili jioni mpaka saa 1 usiku, lakini kwa msimu huu itakuwa ni saa 12 kamili mpaka saa 12 na nusu.